So what are we going to talk about? Is it to your benefit, my benefit, or our benefit?
The last one, our benefit, because it's about me and you.
Okay.
So up to today, mi ukiniuliza mi sijui kwa nini uliniacha, walai.
Because you are so selfish, like so compromising, like you want to own me. I'm not some kind of property. I want to be me.
But you are my woman, so when you maybe look at the best definition of ownership, ku-own kitu si ni kukuwa nayo na to have all moral rights ya kuwa nayo.
Like what I know about owning, something that you've bought, that's what you own. You just found me.
Anyway, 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 kwa nini uliniacha? Maybe that's because personally speaking, hizo 3 months mazee hazijakuwa poa na mimi. I've missed you.
Those 3 months have been the best months of my life, like the best days. I've been out there, nime experience the world, and like I don't really miss you. I don't really miss what we had. Like that to me feels like bullshit.
We were together for one year, like 1, 2, 3, 4, 12 months. We were together and we had plans for each other. So huwezi niambia hiyo one year, it is as in may flash into drain just because of 3 months.
Okay.
Yeah.
Watu huzaliwa, watu hukufa, watu huleta plans na zinaisha tu.
Okay. So what was my mess? Nilifanya nini?
Like hautaki I like nikikumbuka when we started dating I told you like most of my friends are male and you said it was okay with you. Like tumekaa for like 4 months, 6 months, umeanza kuniambia you don't like me going out with men, you don't like me kuenda ma out, and you yourself you are very much workaholic. Unashinda kwa nyumba from job kwa nyumba, from job kwa nyumba. So mi nilifeel like I'm not seeing, sijakuwa exposed to the outside world, sijajua nini imekuwa ikiendelea. Nimekuwa like nikifeel sijakuwa comfortable.
Lakini okay, let me just ask a question like isikuwe ninakukasirisha. What ulikuwa unataka kufanya nini na hao wanaume or yet you had me? What was that special in those men that was not really special?
Those, those were my friends.
I was hizo kusema mimi ni alcohol or rather workaholic. I was working kutengeneza foundation ya maisha yetu mimi na wewe. I was not going to work for other people or for myself.
And hata mimi nafanya kazi but nilikuwa na create time. Nikiona unashinda kwa nyumba nakuja kushinda na wewe, mbona huku una create time uende na mimi out?
Your friends made me as in nilikuwa insecure.
So mbona uko insecure with my friends while before tupatane I was with them? Like I can't leave my friends for you.
Huku ni when I was dating you, I was not seeing them. I was seeing you.
But I said I had male friends.
I didn't know them and I was not really really, sikuwa na haja ya kuwajua sababu macho yangu ilikuwa kwako.
Okay.
So mimi nilikukatia.
I see.
So mimi shida, rather issue yetu ilikuwa mimi na wewe, sio watu wengine.
Do you know the best way ya kunijua ni through my friends. Mi nilikuambia niko na friends, haukuwahi kuwa na interest ya kuwajua. Hadi nikikwambia ni wa invite unaniambia ukiwa kwa nyumba bado you are working, hautaki kelele, sijui nini. Hadi nikikuinvite kwangu nikwambie basi they are coming to my place, unaniambia I feel safe ukinipata na male, like 1 2 3 4 5, like my best friends and they are male na bado kuna female, na unasema yuko secure. Like what do you take me for?
I never trusted you when you were around the men.
You never trusted me, so mbona tulikuwa kwa hii relationship kama kukuwa na trust? Mi nilikutrust 100 plus.
I didn't know. Ilikuwa 100 plus.
That much.
But you never trusted the love that I have for you. That's why you decided to walk out.
Because ulikuwa like unanifunga, si uko that open, sina hiyo freedom.
Kwani nini ulikuwa unakosa mazee? Nilikuprovidea everything. Everything and another. As in huko unakosa anything. Ulikuwa unaenda salon, ulikuwa unaenda every hizo zote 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 zote. I even decided hata nili extend even a hand to your family. Si nilikuwa nasaidia mpaka bro wako shule.
Like hiyo si, lakini sikukuforce, that was you willing, not me asking.
Si nilikuwa nasomesha brother yako shule. Inaitwa power of love.
Na so huku unasaidia familia yangu ndio ni own. Like I have my mother, I have my father, wameni raise, wamenifanyia kila kitu, but they have never owned me. Hawajai niambia fanya hivi na usifanye hivi.
Ah.
Alright, now let me ask you, at this age, wenyewe hakuna mtu anaweza kuambia usifanye na ufanye, lakini with whatever we had, and I think even when tulianza relationship, nilikwambia mi intention yangu ni relationship mazi isikuwe ya kando ya barabara, like we sit down, we say, as in to settle to me, that's the thing I was looking for.
We were about
I was not going, sikuwa nataka hizi za on and off, on and off.